Mtazamaji, kuna investigation ambayo ilikuwa inafanywa na UN Human Rights Council, na I think wanafanya uamuzi yenyewe ya investigation inatolewa kesho. Kesho ni tarehe 1, I think Labor Day. Kesho ni Labor Day tarehe 1 mwezi wa 5 ndo wanatoa the results of the investigation. Na kulingana na utafiti ama kulingana na maneno hapa na pale, kuna jambo ambalo nimekuja nikagundua kwamba baada ya utafiti ambayo the UN Council imefanya, the UN Council of Human Rights wamefanya, kuna baadhi ya viongozi ambao wanaenda kuumia sana. Kuna baadhi tu ya viongozi ambao, viongozi wa Kenya tu ambao wanaenda kuumia haswa kutokana na hii uchunguzi ambayo inafanywa. Na ukiangalia The Standard, leo niliangalia The Standard na kuna jambo ambalo walikuwa wanasema kwamba the unmoved by bloodshed. Hapo waliweka Kanja, wakaweka William Ruto, wakaweka Murkomen, alafu wakaweka Kariri. So mtazamaji, kwenye video hii ningependa tuangalie ni kwa nini hawa viongozi, baadhi ya viongozi wanaenda kuumia sana kutokana na utafiti ambayo inafanywa ama imefanywa na UN Human Rights Council. Kabla ya hapo mtazamaji, ningeomba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni, unaweza kuniambia maoni yako ni gani, na vile vile ubonyeze alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi sana kwako kuupata. Na vile vile ningependa kuwashukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii, kwa sababu bila shaka bila support yako hii channel izikakuwa jinsi ambavyo inakuwa mtazamaji, kwa kasi na kwa pesi sana ambayo inaendelea nayo. So mtazamaji, tukiingia kwenye mada, ningependa kusema hivi ya kwamba ukijaribu kuangalia angalia sasa hivi baadhi ya viongozi tofauti tofauti wanazungumza kuhusiana na the BBC, the Blood Parliament documentary ambayo ilitolewa juzi na BBC. Wengine wanalia, watu kama kina KJ wanalia sana. Nasikia kwamba KJ anasema ya kwamba the BBC is sponsored by the British, and according to him he's saying that the same same British that are sponsoring the BBC are the ones that raped our women and also killed our children. And mtazamaji, ningependa tumsikize ndio tuendelee.
And we understand, Mr. Speaker, even in media, that the BBC is funded by taxpayers' money in Britain, meaning that BBC is funded to push the foreign agenda of the British people internationally, Mr. Speaker. And so we must know, is BBC speaking as a mouthpiece of the government and the people of Britain? Or what is it that the BBC is doing? Could it be an attempt to untwist this country so that they can rescind on the rider that we put on their training of the Batuk units in Kenya, Mr. Speaker, and perpetuate a history of extractive economy, oppressive economy, and exploitative economy in a very unfair trade balance between Kenya and the UK? Mr. Speaker, even as we debate this matter, it is not lost to us that yes, there were unfavorable events that took place in the time and the lead up to the finance bill.
So mtazamaji, niko na maswali kama mbili tatu hapa ambayo ningependa kuuliza. Swali la kwanza ambalo ningependa kuuliza ni hii ya kwamba why did the BBC give a documentary at a time like this? Ya kwamba kwa nini BBC waliamua tu kupeana documentary yao wakati ambapo human rights, the UN Human Rights walikuwa wanafanya uchunguzi? Kwa nini wangeleta tu hiyo uamuzi, wangetoa tu documentary at the middle of an investigation? Na lazima tuelewe ya kwamba mimi sijaiona evidence ambayo inatolewa baada ya investigation. Kile ambacho najua ni ya kwamba wakati wote ambao uchunguzi unafanywa, iwapo kuna mtu ambao ako na evidence, evidence huwa inatolewa wakati wa uchunguzi ama evidence inatolewa kabla ya uchunguzi. Ukijaribu jaribu kuangalia wakati ambapo investigation inafanywa ama ni uchunguzi inafanywa, alafu wanajaribu jaribu kushika watu ambao pengine wanahisia ama wanadhania kwamba wa involve, au watu huja baada ya investigation ama baada ya uamuzi kufanywa. Ni vigumu sana kupata watu kama wanakuja baada ya investigation kufanywa na uamuzi kufanywa. Wanakuja kabla ama wakati ambapo kitu kama hilo kinafanyika. So ndio maana I think ndio maana BBC walitoa documentary yao ili isaidie UN Kufanya uchunguzi yao, yani uchunguzi iwe rahisi kwao. Ushaelewa? So jambo la kwanza, I think watu wameuliza that why did the BBC just decide to give the documentary in the middle of an investigation? Now, the reasons why they did that is because there is no evidence that is normally given after the investigation. The evidence is normally given before the investigation or during the investigation to make work easier for the investigators to know exactly what they're doing. Jambo la pili, kuna watu wanauliza kwamba Boni, I think hiyo nimejibu, what is the best time to give an evidence? The best time to give an evidence is during the investigation or even before the investigation. And then I think that la tatu mtu anauliza, the last question is that what will happen if Kenya is found guilty of gross violation of human rights? What will happen? Like, ni nini haswa kitafanyika in case Kenya ipatikane na gross violation of human rights? Of course tunajua kile ambacho kitafanyika. Kuna baadhi ya viongozi ambao lazima wataenda Hague. Kuna baadhi ya viongozi ambao lazima watachukuliwa tu hatua. Na mtazamaji, kuna kitu ambacho nimekuja nikagundua. Unakumbuka wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anaambia IG Kanja ya kwamba chungana na William Samoei Ruto. Huyu jamaa ambaye unamuona, huyu mtu ambaye mnaona kwamba ni mtu mzuri, huyu mtu si mtu mzuri. Now, in case, let me answer that last question. That what will happen in case Kenya is found guilty of gross violation of human rights? This is what is going to happen. Of course the case will be in Hague. No, wakati ambapo kesi imeenda Hague, na William Samoei Ruto alikuwa mjanja sana. Hapa tuna watu wawili. Wakati ambapo BBC walikuwa wanatoa documentary yao, walitoa polisi wakiua watu. Alafu wakaja wakatoa pia military wakiua watu. So kwa polisi wakiua watu tuna the IPOA. IPOA wapo wamefanya, hao ndio wanaongoza, wanapaswa kuongoza investigation and all that. Na alafu ili ujue kwamba William Ruto alikuwa mjanja, William Samoei Ruto aliweka polisi wakawa an independent body. Alafu akapea IG Kanja, akapea Kanja authority ya kufanya everything. So it means that chochote ambacho kitapatikana, in case police wapatikane na chochote, the only person that will be asked will IG Kanja. William Ruto hizi akaulizwa mambo na polisi. Now what is going to happen with the military, because kuna baadhi ya KDF pia walipatikana, walispotiwa wakiua watu. Now that is now where we come with this question that in KDF or in the military we don't have got the hatuna naibu mwa commander in chief. We only have one. Na huyo mtu ambaye tuko naye ni William Samoei Ruto. Sasa sijui kama wakati huo atachukua mtu kama Kahariri abebe mzigo, sielewi. Lakini kitu ambacho nakijua ni kwamba in case Hague iamue ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao lazima waende, kuna viongozi wengi ambao wanaenda. Tuna Murkomen anaweza kaenda. Alafu turudi wakati ambapo Gen Z alikuwa anauawa. Nani alikuwa anaongoza? Tulikuwa na huyu mtu ambaye sauti yake ni kama mwanamke, naibu mkuu, naibu wa rais, huyu ni Kithure Kindiki. Hao ndio watu ambao walikuwa hapo. So ni high chances hao pia alafu mtu kama kina Koome, unakumbuka kina Koome. So hii list iko na watu wengi. Hii list iko na watu wengi yenye hatuwezi tukasema kwamba kuna mtu ambaye pengine atahepa na kuna mtu ambaye hatahepa. Hao watu wote lazima I think what I can say is that almost all these people are responsible for what has been happening or for what happened. Ushaelewa? So mtazamaji, sijui wewe maoni yako ni gani. Lakini mimi kitu ambacho nakijua ni ya kwamba after investigation kufanywa, kuna wale watu ambao watashikwa. Lakini kusema tu kweli, au hii Kenya pia iko na watu, kuna viongozi wenye akili timamu kweli, kwa sababu huwezi ukaniambia mtazamaji ya kwamba katikati ya uchunguzi unakuja napata kwamba mnajua vizuri kwamba the UN Human Rights Council wanafanya uchunguzi, alafu nyinyi katikati ya uchunguzi bado mnaenda mnaua watu 6. Alafu BBC wametoa report, wametoa documentary. Nyinyi wenyewe mmetazama documentary, mmeona kwamba the documentary is all about the killing. Hii documentary ambayo imetolewa ni documentary kuhusiana na mauaji ambayo yalifanyika, ambayo polisi walifanya. Alafu nyinyi bado mnaenda mnaua watu 6. So I think you made the work easier. I think kitu ambacho ninaweza kusema ya kwamba pengine kama kuna kitu ambacho pengine the human rights walikuwa wanajaribu kutafuta, the BBC have made it easier, and even the police wamefanya kazi ikawa rahisi sana because of the killing that happened yesterday and the other day. The shooting and the killing in In North Rift. Imefanya kazi ikakuwa rahisi. So mtazamaji, wacha tungoje tusubiri, kwa sababu kesho ndio uamuzi unafanywa. The UN, the United Nations Human Rights Council wanatoa uamuzi kesho kutokana na uchunguzi ambao wamekuwa wakifanya. Kesho ni tarehe 1 mwezi wa 5, Labor Day. Nimekuambia hapo mwanzo ya kwamba ndio siku ambayo the Human Rights wanatoa uamuzi wao. So wacha tusubiri tuone, kwa sababu itakuwa live na kila mmoja atakuwa nyumbani. Hatuwezi kusema kwamba kesho kuna baadhi ya watu ambao watakuwa, hakuna mtu ambaye atakuwa kazini. Watu wote watakuwa nyumbani, watakuwa wanatazama kile ambacho kinaendelea, na tukipata nafasi mtazamaji, tutafanya video hiyo ili tuelewe haswa kile ambacho kimetokea na uamuzi ambao imefanywa na jinsi ambavyo watu wengine ama baadhi ya viongozi wanaenda kuumia kutokana na investigation ambayo imekuwa ikifanywa na the Human Rights Council of UN. Mtazamaji, tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.